Mifugo wameibiwa, wamerejeshewa wenyewe.
In the beginning of this month, Mugie Ranch in Laikipia was raided by 60 heavily armed bandits who stormed the ranch at odd hours of the night, overpowering the ranch managers and stole over 256 cattle. Ivan Tomlinson, the managing director and owner of Mugie Ranch in Laikipia, has called on the government to address banditry in Laikipia following the recent attacks on his ranch by bandits who are believed to have come from neighboring county of Samburu. He's appealing for the Ministry of Interior through CS Kithure Kindiki to hasten the fight against banditry and restore normalcy in the region, more so to provide enough reinforcement in bandit-prone areas. He added that insecurity in Laikipia, Samburu, Isiolo and Baringo has derailed on the national development since the ranches provide a significant contribution in terms of...
Ng'ombe zingine tumepata habari mingi na wazee pia na wanatusaidia sana. Kwa hivyo tunaomba tu hawa viongozi sana sana area ya Samburu ambaye wanaweza kuongea na wazee wao, waongee nao wa vijana waweze kurudisha hizo mang'ombe, sababu inatuweka gharama juu ya ile hata imepotea, inaendelea kuzidisha gharama ya serikali. Kuna ng'ombe ingine tumepata zimepigwa risasi na imebaki msituni, labda imekuliwa na mnyama ama watu. Kwa hivyo hiyo yote ni hasara.
Following President William Ruto's directive while in Elgeyo Marakwet County,